Piga magoti tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba uzungumze pamoja nasi. Tunaomba haya kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Tunapoendelea na kipindi chetu cha Family Life, ningelipenda tukumbushane mambo ambayo tumejifunza. Sijui kama kuna haja ya kukumbushana, si mnakumbuka? Maybe tuchukue tu muda huo moja kwa moja tuweze kuingia katika somo letu la leo. Sasa tumetoka kwenye madhabahu, kumaanisha tumefunga ndoa, tumeingia kwa familia, tumeweza kuingia sasa, mimi ni bwana na bibi, tumeingia kwa nyumba moja, tunaanza maisha. Moja kwa moja nikakuwa nikijiuliza swali langu kwamba kutoka kwenye madhabahu, sehemu muhimu kutoka kwenye madhabahu ni sehemu gani? Ni ile sehemu ambayo kama kawaida unapotoka kwenye ndoa, huwa tunasema ya kwamba unatoka kufunga ndoa alafu unapanda gari, unasindikishwa na watu wengi, wanaenda wakipiga ririri kwa barabara, mnaingia kwenyu, sio? Kutoka mkishafikishwa pale, kila mmoja anafanya nini? Anawaacha. Unaanza kung'ang'ana na hiki hapa kwa chawaleta, sio? Uliochagua unaanza kung'ang'ana na yeye kwa nyumba taratibu. So therefore inamaanisha mahali pa muhimu panapomalizika ndoa kufungwa ni wapi? Ni pahali pa kukaa. Sawa? Now, sasa somo hili la letu la leo linaenda kutoka kwenye kitabu cha Adventist Home, lakini bado somo hili pia lipo kwenye kitabu kingine ambacho kinaitwa kitabu cha Kuishi Mashinani, inaitwa Country Living. Vile nimesema hivyo tu, unaweza itafuta tu kwenye mtandao, unaweza ipata. Na ni kitabu kidogo by the way. Sidhani inaweza gharamika 100 bob ku print. Yaani mkinipatia 100 bob kila mmoja atapata kitabu chake. Kadogo sana. Lakini kiko na misingi muhimu sana ya pahali pa kuishi. Now, tunapozungumzia mahali pa kuishi, kitu kinachokuja katika mawazo ni sentensi hii ya dada yetu Ellen White. Anasema kitabu cha Adventist Home 131 paragraph 2. Adventist Home 131 paragraph 2. Anasema nikisoma, tunapaswa kuchagua jamii inayotufaa zaidi kwa maendeleo yetu ya kiroho na kuijipatia kila msaada tunaoweza kuufikia, kwa maana shetani ataleta vizuizi vingi ili kufanya maendeleo yetu kuelekea mbinguni kuwa magumu iwezekanavyo. Kwa hivyo katika maisha haya duniani, tulipojifunza asubuhi ni kwamba tunaishi katika maisha ambayo vita tunavyopigana navyo katika mambo ya kiroho sio vita ya nyama na mwili, jinsi ambavyo Paulo anavyosema ya kwamba vita vyetu sio za mwili au damu, isipokuwa tunapigana na mambo ya nguvu za kiroho. Kwa hiyo tunazungumza mambo ya vita vya kiroho hapa. Na adui mkubwa wa maisha yangu ya kiroho sio mtu mwingine, adui mkubwa wa maisha yangu ya kiroho ni mimi mwenyewe. Martin Luther akasema siku moja ya kwamba hamuogopi papa yule anayekaa Vatican. Papa mkuu ambaye Luther alikuwa anamuogopa ni papa wa binafsi anayekaa ndani ya moyo wako. Maanisha adui mkubwa wa maisha yako sio mtu mwingine kule nje, ni nani? Ni mimi mwenyewe. Kwa hivyo shetani hupenda kutumia nafsi yako kufanya safari ya mbinguni isiwe nini? Isiwe rahisi. So ndio maana yake tutapatiwa mashauri ya kwamba tunapochagua pahali pa kuishi, unapotoka kwenye madhabahu umefunga ndoa, mahali pa kuishi ndio inakuwa jambo lingine la muhimu la kuzingatia, na tunaambiwa uchague jamii itakayokusaidia katika maendeleo yako ya kiroho. So ningelipenda niweze kuuliza wale watu ambao mlipokuwa mmeolewa ama mmeoa, mahali moja kwa moja ulipotoka, ulipokuingia kwako, uliingia katika sehemu gani? Watu wengi huwa wanapochagua mahali pa kukaa hawazingatii maendeleo yao ya kiroho.
Watu wengi wanapochagua mahali pa kukaa wanazingatia maendeleo ya kiuchumi, sio kweli? Saa hizi ukianza kukaa, kwa mfano tukizungumzia hali ya kawaida, mtu anapotaka kununua shamba, vitu ambavyo atazingatia ni vipi? Kawaida tu niambie kwamba unatafuta shamba ya kununua, maswali ya kwanza ambayo utauliza mtu, sehemu hiyo kuna shamba? Atakwambia ndio. Utamuuliza wanauza ngapi, sio? Baada ya hapo, ya kwanza maji ipo.
Maji iko, stima.
Na unaposema maji ipo, unamaanisha maji gani? Maji gani unapozungumzia maji ipo? Kwa wakati mwingi mtu anapozungumzia maji ipo anamaanisha je, kuna tap karibu? Sababu hakuna mahali dunia hii hakuna maji. Hakuna. Isipokuwa labda ni ile haijachimbwa, lakini ipo. So mtu anapokuuliza maji ipo anamaanisha sehemu hiyo, je, serikali imechimbua nini? Maji. Ya pili, stima. Stima ipo. Kwa nini nafikiria stima ipo? Kwa sababu sisi tamaduni tuliokuwa nayo ya kuwasha taa ile ya koroboi hatushasahau, sio? Na lazima tukae na hizi vitu zinazoitwa simu na mambo ya .com. Kwa hivyo lazima kuwe na stima, sio? Utagundua kwenye maswali hayo ya kwanza kwanza hakuna aliyeuliza sehemu hiyo watu wanaokaa tabia yao ni ipi. Si kweli? So maji ipo, stima ipo, je, shule iko karibu? Sio? Au sivyo?
Ni hivyo.
Alafu ukienda zaidi sasa, ukishamaliza hapo nauliza sasa na hospitali na barabara lami imefika wapi? Sio hiyo sasa. Unagundua hamna mwanadamu yeyote wa kimwili anayezingatia mahali pa kuishi akiweka kipaumbele maisha yake ya kiroho. Now, unaposoma maandiko, Lot alipokuwa wametengana na Abraham, kumbuka walipotoka kule nyumbani kwao kwenye wazazi wao walipokuwa mara ya kwanza, walikuwa wametoka pamoja. Abraham na Lot walipotengana, Lot aliweka makao, tunaambiwa kuelekea Sodoma na Gomora. Kwenye maandiko mnajua Sodoma na Gomora tabia yake na maovu iliyoyapata, sio? Lot alipochagua mahali pa kuishi, hatua yake ya kwanza ya kukosea na ikamgharimu watoto wake na mke wake ni hatua ya kuweka makao karibu na Sodoma na Gomora. Kiwango cha kwamba wakati ambapo Lot anaondolewa Sodoma na Gomora na malaika wa Bwana wakimshika mkono akimkimbisha, ijapokuwa aliokolewa na mke wake akatoka katika nchi hiyo ya Sodoma na Gomora, akapotelea wapi? Kule jangwani. Kwa nini? Kwa sababu mke wake alipokuwa anatolewa Sodoma alikuwa anafikiria nini? Sodoma, sio? Akampoteza mke. Na sio tu hivyo, na watoto wake binti wawili aliotoka na wao wakiwa ni bikra, kumaanisha ni virgins. Baada ya kwenda milimani kule, wasichana wa huyu mzee anayeitwa Lot walimfanyia nini? Yeah? Walimfanyia nini mzee Makoe? Walimpa pombe akanywa. Mbona walimpa pombe anywe? Yeah?
Wakawa naye
Wakawa na yeye, kwani hawako pamoja?
wakalala,
Wakalala na yeye, ndio lugha. So mbona hawakulala na yeye kabla ya kunywe pombe? Ni kwa sababu kabla unywe pombe kwenye akili uko nini? Uko soba, sio?
uko sawa.
So shetani anajua unapotumia pombe hiyo akili itakuwa imelala, unaweza fanya upuzi wowote ambao haungeufanya kama ungekuwa soba, sio? So wakampa baba yao pombe akanywa. Mwishowe wakalala na yeye, na mwishowe wakazaa vizazi vya uasi kiroho kwenye maandiko. Naelewa? Kumaanisha Lot hakupoteza tu mali na hakupoteza tu mke, alipoteza pia nini? Watoto. Kwa nini? Kwa maana hii Lot anapotolewa Sodoma, ni kweli Sodoma haikuwa imeingia kwenye kitendo kwa nyumba yake, sababu watoto wake wawili walikuwa ni virgins, lakini tabia hiyo ya Sodoma ilikuwa ishaingia wapi? Kwenye akili. Wakamfanyia kitendo baba yao ambacho ni aibu kutamka. Lakini cha msingi tujue ni kwamba Ndiposa Lot ajipate katika hali hiyo. Hatua yake ya kwanza, I think ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza, kosa la kwanza ndio lifanya ni kumwoa mke wake. Kumbuka kwenye kitabu cha Yohana, si Yohana, tuende kitabu cha Luka 17. Luka 17. Anza kusoma mstari wa 28. Inasemaje?
17:28. Na kadhalika,
Na kadhalika,
kama ilivyokuwa katika siku za Lut,
kama ilivyokuwa wakati wa nani? Wa Lut ama Lot.
walikula wakila na kunywa,
Wakakula, wakinywa, wakakula, wakashiba.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Walikuwa wakinunua, wakiuza, wakipanda na kujenga.
wakipanda na kujenga. 29.
29.
Lakini siku ile ya Lut
Lakini siku ile ambayo Lut
aliyotoka Sodoma,
aliyokuwa anaondolewa Sodoma,
kulinywesha moto, kulinyesha
kuliwasha moto.
kulinyesha.
Mpaka hapo ningelipenda nikuuliza swali anapoenda 32 sababu ya muda. Kuna makosa gani ya kukula? Kuna makosa? Eh?
Hakuna makosa.
Kuna makosa gani ya kunywa? Hakuna. Kuna makosa gani ya kujenga? Hakuna. Lakini tunaambiwa ya kwamba jinsi ilivyokuwa wakati wa Lut, hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ambao Kristo anarejea. Hakuna makosa kwa kunywa, kuoa, kujenga, hayo yote hakuna makosa. Makosa ipo wakati ambapo vitu ambavyo Mungu amevipeana viwe mbaraka vinatumika kupita kiasi. 32 inasemaje?
Mkumbukeni mkewe Lut,
That's the verse ambayo nilikuwa nahitaji. Luke 17 verse 32. Rebecca, next time before ukubali kijana, remember that verse. Inasemaje?
mkumbukeni wa Lut.
Mkumbuke mke wa nani? Wa Lut. Ya Peter, unasikia? Next time before udanganye msichana kule university kwamba I love you, remember Lot's wife. Ya, najua kwa nini? Kwa sababu hatua ya kwanza iliyomsababisha Lot akapotea ni hatua ya mke kumuoa. Kwa nini? Unaposoma maandiko, kilichomfanya Lot na Abraham watengane ni kwa sababu ya ugomvi wa mke. Mwangigure buya. Kilichofanya Lot na Abraham watengane ni mke wa Lot. Alianza kuleta ugomvi kwa familia. Kumbuka hivi, aliyemlea Lot ni nani? Abraham. Lakini aliyemlea baada ya huyu kijana kuoa, mke alipoingia akapanda ugomvi kiwango cha kwamba watu hawakuwa wanaelewana. Abraham akamwita, kijanangu njoo, akamwambia hivi, mimi na wewe ni watu wa ukoo mmoja, hamna haja kugombana, chagua mahali pa kwenda. Lot akaangalia kwenda Sodoma, akaona mahali palipokuwa na nyasi nzuri, na alikuwa mfuga mifugo, akaona hapo ndo nafanya nini, naenda. Kumbuka Abrahamu ndiye aliyekumpatiwa ahadi ya kumiliki kila nchi, dunia yote ilikuwa imepeana kwa Abrahamu, lakini akajinyima akasema hivi, sichagui kwanza, wewe Lot fanya nini? Chagua. Lot akaangalia Sodoma, maandiko yanatuambia, na akaona nchi iliyokuwa imejaa nyasi, nchi iliyokuwa inameremeta iko green, nchi iliyokuwa imejaa maji, akasema naenda wapi? Huko. Swali, Lot aliposa akafikiria tabia ya watu wa Sodoma ni gani? No, ya kuwa ndio kosa la ngapi? Kosa la pili. Naomba niseme hivi, ikiwa utapita kwenye hatua ya kwanza ya kuchagua mchumba wa kumuoa aliye Mkristo, hiyo ni hatua ya kwanza, mtego wa kwanza ambao wa shetani amekuwekea umeupita. Hatua ya pili ambayo shetani atakunasa ni mahali pa kuanzisha nini? Familia. Umeelewa vizuri?
Kwa nini? Kwa sababu ya vifungu ambavyo tunaenda kuvifunza kuanzia sasa, ya kwamba msingi na sababu ya familia ni ipi? Kitabu cha Malachi. Kitabu cha Malachi chapter 2 verse 15. Kwa Kiingereza nasema, and did not he make one, yet had he the residue of the Spirit, and however one, that he might seek a godly seed. Kiswahili nasemaje? Rose, Rose, jambo.
Malaki chapter 2.
Tanzania wangekwambia shikamoo.
Malaki
Rose, shikamoo. Nafaa utafute Biblia ya kusoma. Sawa? Biblia itakusaidia ndipo tunatafsiri, tunatembea taratibu. Sio wewe unafika mahali unapotea.
chapter 2 verse 1
Chapter 2 verse 15. Malachi chapter 2 verse 15. Nasemaje?
inasema, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Malachi chapter 2:15. Ni hiyo?
Ndio hiyo.
Inasema hivyo hivyo. Hebu soma vizuri.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Walio na Kiingereza, hiyo Kiingereza mnayoisoma hapo na vile anavyosoma kwa Kiswahili hapo inaingia. Kwa Kiingereza inauliza swali, and did not he make one? Hiyo inamaanishaje? Na je, yeye hakuumba watu wawe nini? Kimoja? Hiyo ndio swali.
Wacha nisome 15 nimalize. Alafu inasema, kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Sasa hapo kuna kitu ambacho kuna Kiswahili sidhani kama imeweka vizuri. Inazungumzia Mungu ikisema, je, Mungu hakuwafanya wawe kitu kimoja? Kwa Kiingereza ndivyo inavyosema, sio? Inasema hivyo kwa Kiingereza, and did he not make one? Hiyo ni swali. Ukitafsiri hiyo vile ambavyo Kiswahili imesema izingiane. Kwamba je, hakufanya wawe nini? Kimoja. Kumbuka tunazungumzia ndoa, sawa? Sasa ni makusudio gani Makori Mungu aliona mke na mume wawe nini?
Kitu kimoja.
Kitu kimoja. Anaenda mbele anasema, yet had he the residue of the spirit, alikuwa na msalio wa roho. Baada ya hapo, and wherefore one, kwa nini? Hiyo ndio swali nafaa iulize hapo. Kwa nini aliwafanya wawe nini? Kitu kimoja. Akamaliza akapeana jibu, that he might seek a godly what? Seed. Kwa maana atafute nini? Uzao. Uzao upi kwa Kiswahili hapo? Uzao takatifu. Naomba mnipate vizuri. Tushaanza kusoma, angalia mbele. Mungu aliona mke na mume wawe kimoja. Kwa nini? Jibu imepeanwa hapo. Yeah? Mbona Mungu aliona mtu mume na mke wawe kitu kimoja? Ni kwa nini? Jibu mshalipata. And by the way, mna Biblia ya Kikisii, someni. Wasioelewa Kikisii kule nje, mkienda kuangalia video hii mtakuwa mmeshasoma kwa lugha ya kwenu. Aya, someni kwa Kikisii nasemaje? Makori, mbio mbio.
16. 16.
15.
15. Omonto oyomo
Omuntu oyo mtu mmoja
takorete bo oria omoika ogendererete gotigara ime yaye. Ninki oria oyomo aganetie?
Ni nini anachotafuta anapowafanya wawe kimoja? Anatafuta nini? Sio? Aha, twende mbele.
Nigo aganetie
Ni kwamba anatafuta
ororeri rwatananwe.
nini?
Ororeria rwatananwe.
Anatafuta nini? Ororeria ni kitu gani? 1 2, yes. Anasema ororeria ni kitu gani hiyo?
Jeans.
Eh?
Jeans.
Egeneration hiyo.
Anatafuta generation. Sasa rudia hapo vizuri.
Robo rwa Nyasaye.
Anatafuta generation ya nini? Eh? Eh? Aba usimule.
Wa Nyasaye.
Kwa hivyo anatafuta generation ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliweka mume na mke wawe kimoja kwa sababu gani? Anyorororeri rwa Nyasaye.
Oromo.
So let me ask you a question. Wale ambao mlizaa watoto, mnapowalea mnawalea katika hali gani? Saa hii tunavyoongea hivi. Je, na mahali mnapowalelea, je, mnatimiza kwamba wakue kama generation ya nini? Takatifu. Daniel, unanipata vizuri? Kwa hivyo Mungu hakutaka tu uzae because you want, unataka kuzaa. Ninajua kwenye akili yetu ya kikawaida unazaa because unataka jina la babu, sio? Na wewe ukikufa pia uache nini? So unagundua leo watu makusudio yao ya kupata watoto ni kwa sababu ya wao wenyewe. Nikikufa kunaye kijana ambaye atarithi, sio? Lakini Mungu alipokuwa na kusudia mke na mume wawe kitu kimoja, makusudio yake ilikuwa nini? Apate uzao nini? Takatifu. Sasa ndio maana nikawaambia hatua za shetani kutega wanadamu kwenye ndoa ni mtu wa kuchagua. Sasa swali ni hivi, utachaguaje kahaba, mzae kahaba na kahaba, samahani, mtazaa watoto takatifu? Hamna. Ndio maana shetani ukimbisha watu kwenye ndoa ambayo watu hawajaungana kiroho. Sasa ukishaepuka hiyo step ya kwanza, shetani hufanya juhudi yeyote anayoiweza uzao wako usiwe nini? Usiwe takatifu. Na anafanya vipi? Anafanya kwa kutafuta kukuweka kwenye mazingira ambayo itakuwa ni vigumu kulea hawa watoto. Wangapi ambao mko na watoto saizi? Wangapi ambao mna watoto? Wangapi? Sasa naomba unisikize vizuri. Yaani kama unataka kesho, kesho yako si kesho hii. Kama unataka kesho usije kusema ya kwamba nimepoteza mtoto, naomba usikize leo makini sana. By the way, do you know kuna watu ambao wamelea watoto mwishowe ukiwapata kule wanasema na hatukutiro mwana. Mbona amemtupa aje? Alimchukua kama nguo akatupa? No, kwa njia aliyomlea na kwa mazingira aliyomweka ashapoteza mtoto japokuwa yuna mali. Kuna watu wengi ambao wako na fedha, wana utajiri, lakini hawana mrithi. Kwa nini? Ashapotea mtoto. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa makini na mazingira wanaolea watoto wao. Naomba tuende mbele tunaposoma nukuu hii inayofuata. Tunaweza endelea kusoma. Inasemaje? So anapoendelea kusema hapo mbele anasema hivi. Tumefika hapa. Ndio mtaona, lakini ni sawa. Baada ya hiyo maandishi ya kwanza nyekundu tumesema kwamba tunaweza kuwekwa katika nafasi ya majaribio. Hiyo ni kawaida, hakuna mahali popote utaweza kuenda usipate majaribu. So anasema tunaweza kuwekwa katika majaribio kwa maana wengi hawawezi kuwa na mazingira yao kama wangefanya ama jinsi wanavyoweza kuchagua. Alafu anasema lakini hatupaswi kujiweka wazi wenyewe kwa hiari, kwa nini?
Kwa mifugo.
Kwa mivuto ambayo haifai kwa malezi ya tabia ya nini? Ya Kikristo. Daniel, naomba uangalie kama ile speaker inafanya kazi. So kumaanisha hivi, inaweza kuwa itakuwa ni tatizo kuepuka majaribu. Hiyo ni kweli. Hawezi epuka nini? Majaribu. Hiyo ni kweli. Lakini hatufai kujiweka kwa majaribu. Sijui kama unanielewa. Yaani hawezi enda dunia yoyote mahali popote usipate shetani, hamna, sawa? Lakini hatufai kujiweka kwa majaribu kwa kupenda. So anasema kwamba wakati wajibu unatuita kufanya hivi, tunapaswa kukaa, kukesha na kuomba na nini?
Kukesha maradufu.
Maradufu. Kumaanisha hivi, unapolazimika kuenda mahali ambapo unajiweka kwenye hali ya hatari, unapolazimika, then uende ukiwa umejaa kwenye nini?
Kwenye maombi maradufu. Kumaanisha hivi, hawezi kosa kujiexpose kwa maovu, hawezi. Lakini unapolazimisha kuenda mahali uovu upo, unapoenda uwe mtu wa nini? Uwe mtu wa maombi. Sasa hapo niulize swali, wangapi ambao wananisikia saa hii ambao ni watu wanaoishi kwenye maombi? Wangapi? Hamna. Okay, Adventist Home 171 paragraph 5 anasema hivi: badala ya kukaa mahali ambapo kazi ya wanadamu tu zinaweza kuonekana, ambapo vituko na nini na sauti mara nyingi hupendekeza mawazo ya nini? Ya uovu, ambapo machafuko na kuchanganyikiwa huleta uchovu na nini na kutoelewana. Nenda mahali ambapo unaweza kaangalia kazi za nini.
Za Mungu.
Kwa hivyo unapotoka kwenye madhabahu, unapochagua mahali pa kuishi, Mungu anashauri asaa wa Adventista wanaambiwa ya kwamba badala ya kukaa mahali vituko unavyoviona kwa macho na sauti unazozisikia ni za kujaza nini? Mawazo ya nini? Ya uovu. Nenda mahali ambapo utakuwa unaona kazi za mikono ya nani? Wangapi ambao mmewahi tembea, mmewahi bahatika kwenda Nairobi? Unapotembea Nairobi, wewe ni kijana ama wewe ni mzee unayetafuta utakatifu, sawa? Unapoingia kwenye barabara hivi, unaweza kuona, unaweza kukosa kupata picha ya wanawake wanaokutongoza kwenye mavazi, unaweza kosa. Yaani hadi kiwango cha kwamba kama wewe ni mtakatifu sometimes, si mtakatifu, no, hakuna mtu mtakatifu hapa. Kama wewe unatafuta utakatifu, kiwango chingine unaangalia ni heri uangalie chini kidogo, angalau wapite, sio? Sio kama naelewa. Wakati mmoja nilipokuwa nafanya mahubiri kule sehemu ya Coast. So sehemu moja inayoitwa Watamu ni sehemu ya watalii sana, Waitaliano. So wao wanasema kwao wakati mwingine hawapatagi joto, hawapatagi jua. So wanapokuja hapo wanapata jua ipo kila wakati na kule Coast kuna kajoto. So siku moja nikitembea hivi kwa barabara na ndugu mmoja anaitwa Dickens, tunafanya matembezi ya kutembelea watu, kuwafanyia Bible study kwa barabara tu. So nikiwa ninaangalia nazungumza na mwanadada mmoja ambaye alikuwa anashona nguo, mwanamke Muitaliano akapita. Unaelewa jinsi ambavyo kidesturi mwanamke anavaa hii ya kushona matiti hii na ile ya ndani, anatembea hivi kwa barabara. So ilibidi ugeuke tu ndio kwanza usione afanye nini? Apite. Lakini kuna Wakristo wanaolea wasichana wao kwenye makao hayo. Sasa swali ni hili, huyo mtoto naye mlea hapo, unamsaidia vipi na kupunguza maovu anayoyaona na maovu yanayomkaribisha? Unamsaidia vipi? Kijana unayemlea kwenye sehemu kama hiyo, unamsaidia aje kuepukana na uovu ambao anauona na unamkaribisha kila kila wakati? Kwa hiyo tunashauriwa ya kwamba tafuta kukaa mahali ambapo kazi utakayokuwa unaiona kwenye macho ni kazi ya nani? Kazi ya shetani. Ni kazi ya Mungu. Na uondoke mahali ambapo utakuwa unasikia sauti na vituko vya nani? Vya shetani. Kwa hivyo tunafaa kuchunguza unapochagua mahali. By the way, ninajua ya kwamba baadhi yenu mlio hapa mko kwenye group ya kutafuta shamba, sio? Na niko sure mtafika wakati mnaweza kusumbuana, tununue shamba wapi? Vile ambavyo mtachoose ni mambo yenu. Niko sure kuna wale ambao wanafikiria either kama angepata milioni 1 aenda anunue shamba la Lolgorian, sio? Ama sio hivyo? Ama Keroka Town hapo weke niko na ploti moja hapo 50 by 100. Hakuna sio mako nafikiria hivyo. But Mkristo anaangalia pia, ninaponunua shamba aangalii hospitali iko hapo, aangalii shule iko hapo, aangalii lami iko hapo, anaangalia anajiuliza, nikikaa hapa itakuwa rahisi kukaa mtu wa kiroho ama sitakuwa rahisi? Ningelipenda niweze kuuliza swali tunapoenda kusoma kitu fulani hapa. Mungu alipokuwa anamchagulia mtoto wake Yesu Kristo, nadhani ni huyo, si ndio? Mtoto wa Mungu, sio? Mungu alipomtuma Kristo aje duniani, Na akaona ni vizuri amchagulie mahali pa kukaa. Alimchagulia wapi? Yeah? Alimchagulia wapi? Wapi? Kijijini. Amchagulia wapi? Daniel. Yesu Kristo alipokuja duniani, mahali Mungu aliona ni busara ikuwe ni makao na boma ya Kristo, ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni Bethlehem
Mliofanya CRE? Bethlehem ya wapi?
kwa
Yesu Kristo makao yake ilikuwa wapi? Alikuwa anakaa city gani?
kwa hori ya ng'ombe,
Yeah?
hori ya ng'ombe ndiyo amezaliwa kule Bethlehem.
Tuende kitabu cha Luka. Tuende kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Naomba tuanze Luka 1 anzie 29. Mtu anisomee.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
So Maria anakuja kube sio kama inaweza tanyeshewa, lakini tuone. So tunapata malaika anakuja kuleta ujumbe kwa mwanamke bikira ambaye hakuwa ameweza kupatana na mwanamume. Anamwambia ya kwamba yeye atachukua mimba, kumaanisha atakuwa mjamzito na atapata mtoto wa kiume. Naomba tuangalie kitabu kingine tuweze kujua huyu mtoto alipolelewa alilelewa katika sehemu gani. Tuende tena Luka hiyo hiyo, Luka 2:4.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi.
Kwa hivyo mahali ambapo Yusufu baba ya Kristo alikuwa anapatikana ilikuwa ni sehemu gani?
Nazareti.
Nazareth. Haikukuwa, no, kidogo. Haikukuwa Bethlehem, lakini Bethlehem ndio iliyokuwa mji mkuu wa Nazareth. Yaani ni kama Orokororit na Lolgorian. So huyu alikuwa Galilaya na wala sio Nazareth. Nataka tupate vizuri. Alikuwa Galilaya iliyo Nazareth, na Nazareth iliyo wapi?
Bethlehem.
Mnanielewa? Yesu Kristo mahali alipokuwa amelelewa au mahali alipozaliwa ni Galilaya. Na Galilaya ilikuwa inapatikana wapi? Ndani ya Nazareth. Na Nazareth ilikuwa inapatikana ndani ya wapi? Ya Bethlehem. So Kristo alipokuwa amezaliwa hakulelewa Bethlehem. Bethlehem alikuwa anapelekwa. Hakuwa amezaliwa kwenye Nazareth, alizaliwa Galilaya. Galilaya ni milima, milimani. So naomba niulize swali. Kwani haikukuwa rahisi Mungu kuchagua Kristo kuzaliwa katikati ya palace? Ilikuwa ni ngumu?
Ilikuwa rahisi.
Makori. Ilikuwa ni ngumu Mungu achukue Kristo amtafute mfalme? Hebu niulize swali. Ni wafalme wangapi ambao wangependa sana Kristo azaliwe kwenye boma yao? Wengi, sio? So ni kwa nini Mungu aliona ni vizuri Kristo asizaliwe mahali pengine popote isipokuwa wapi? Milimani. Naomba tuende mbele tusome nukuu hiyo ambayo inafuata. Before tuende hapo, naomba tuende Twende Matthew 15:29. Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wa 20, samahani, Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 29. Inasemaje? Mathayo 15:29 inasemaje? Aha.
29 inasema,
Naam.
Yesu akaondoka huko
Yesu akaondoka huko
akafika kando ya bahari ya Galilaya,
akafika kando ya bahari ya Galilaya,
akapanda mlimani,
akapanda mlimani, akaketi huko.
akaketi huko.
Kwa hivyo Kristo anapatikana wapi hapo nampata? Galilaya ni sehemu, ni kijiji kilichokuwa kitongoji kidogo kilichokuwa kimezungukwa na milima. Sasa unapogundua kwamba Kristo mwenyewe alipokuja duniani, baba yake ambaye ni Mungu aliyetuumba aliona ni vema amchagulie wapi? Eh? Amchagulie wapi?
Vijijini.
Vijijini, sio? Na Mungu aliye na rasilimali ya vitu vyote, aliye na uwezo wa kuchukua mfalme yeyote katikati ya mji akamwambia hivi, mtoto wangu anazaliwa hapa. Lakini hakuchagua hivyo. Tunaposoma kitabu cha Adventist Home 132 paragraph 2, anasema hivi: ni mazingira gani yaliyochaguliwa na Baba asiye na mwisho kwa mwana wake? Nyumba iliyotengwa katika milima ya nini? Ya Galilaya. Hello, Rose. Soma kule. Kwamba Mungu asiye na mwisho, aliye na hekima, aliona achagulie Kristo makao wapi? Yeah?
Vijijini.
Amchagulie makao wapi? Milimani wapi? Galilaya. Swali ni hiyo. Mungu hakuwa na akili? Hakuwa anajua Kristo alikuwa anahitaji kuwa na hospitali karibu? Hello? Hakuwa anajua kwamba Kristo alikuwa anahitaji kuwa na shule karibu? Kwani Mungu hakuwa anajua kwamba Kristo alikuwa anahitaji apate mahali ambapo kuna barabara ya lami? Alikuwa anajua hayo yote. So ni kwa nini akaamua achague sehemu kama hiyo? Mtu wa pili ambao tunafaa tujiulize, yule aliyekuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, unamjua? Unamjua? Aliyekuwa anaandaa mabarabara ama njia kwa Kristo kuja. Makao ambayo Kristo alipata Yohana anafanya kazi ilikuwa makao yapi? Yeah? Yohana alikuwa anafanya huduma wapi? Twende hapa. Mathayo. Mathayo 3. Mathayo 3. Mathayo 3. Tuanze mstari wa kwanza.
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
alikuwa anahubiri katika nyika ya nini?
Uyahudi.
Alikuwa mjini ya Uyahudi. Alikuwa Bethlehem. Yohana aliyekuwa anafanya kazi kubwa zaidi ya kuandaa njia kwa ajili ya Kristo aliyekuwa anakuja. Ako wapi? Ako wapi? Makao yake ni wapi hapo nayapata?
Nyika.
Jangwani, sio? Wangapi ambao wamewahi na jangwa? Kuna kuwa na maji. Na wana kwa mfereji.
Kuna.
Na kwa na barabara.
Kuna.
Hakuna. Kunakuwa na hospitali huko. Sasa unagundua wanadamu waliokuwa wakuu wa enzi za zamani, hakuna mwanadamu anayemwita Bible heroes, yaani watu wenye nini? Wa mashujaa wa imani. Hamna shujaa wa imani hata mmoja aliyelelewa mjini. Mnanielewa jamani? Hebu niambie mashujaa wa imani mnaowajua. Mmoja, mashujaa wa imani mmoja, Ibrahimu kalelewa wapi? Mjini. Mji gani? Yeah? Mshujaa mwingine wa imani unayemjua? Nawaambia hamna shujaa hata mmoja wa maandiko unaweza kusema kwamba huyo alikuwa ni mzee wa imani ambaye kalilelewa wapi? Mjini. Wote unaweza kupata kwa mfano Daniel anapatikana kule Babeli, ni mji, lakini walikuwa wametolewa wapi? Israeli, vijijini. Lakini Leo unasema ya kwamba ndiposa watoto wangu wapate advantage nzuri, waende wapi? Mjini. Mmewapeleka huko, wameanza kufanya masigara, wanavuta, sio bangi wanavuta. Simaanishi hapa hazipo, simaanishi hapa hazipo, zipo, lakini mjini zipo nyingi na hawana kazi ya kufanya. Asubuhi amke awashe TV, aone jamaa akiimba hip hop, akifanya sio hiyo. Okay. AH 134 paragraph 1 anasema hivi: ni idadi kubwa ya watu bora na waungwana wa umri wote, yaani watu wenye imani kuu wote. Soma historia ya Ibrahimu, soma historia ya Yakobo, soma historia ya Yusufu, Musa, Daudi, Elisha. Jifunze maisha ya watu hawa. Tunaambiwa ya kwamba na maisha yao ya baadaye. Alafu jiulize, ni wangapi katika wao waliokuwa wamehifadhiwa katika nyumba ya mjini? Nchini hapo nafahamu tafsiri mjini. Ni nani kati ya hao watu nayesema ya kwamba ninapenda historia ya mtu anayeitwa kwa mfano Daudi? Niambie, kalelewa wapi? Daudi mchunga nini? Mchunga nini? Kondoo. Kwa hivyo kondoo unachunga mjini? Hapana. Wapi? Msituni, sio? Hakuna hata mmoja unayemwezi kwenye maandiko aliyekuwa na nyumba mjini, hamna. Wengi walilazimika kupambana na umasikini na matatizo. Kumaanisha hivi, sio kwamba hapo shambani walipokuwa wanakaa walikuwa na utajiri, hamna. Walikuwa watu wa kung'ang'ana na nini? Na maisha, sio? Sasa hawa watu ambao wamezaliwa mijini, akina hawa ambao wako hapa, wao wanajua waamuke, wawashe gas, wapike ugali na sima asubuhi na sukuma, sio? Mchana hivyo hivyo, sio? Akitoka kutoka hapa mpaka pale, lami iko pale, anapanda gari anakimbia 50 bob, sio? Sasa hivi ukija hapa utatembea miguu kwenda Londoria. Kuangana na matatizo, sio hiyo? Utaona ni shida, kumbe sio shida, ni mbaraka, sio? Wakija hapo mashambani kuanzia asubuhi aende apalilie mahindi, sio? Akimaliza ashachoka, akiingia kwa boma ni aoge alale. Lakini asubuhi mjini amke saa 3, awashe TV, akule chakula cha siagwa, aingie alale, aamke tena akule, alale. Hiyo nguvu yote na ile ugali yote inaenda wapi? Ile ugali yote anayokula asubuhi, jioni, lunch inaenda wapi? Haina kazi, iko na kazi. Huyo ndio nampata kwa barabara anakuja kuambia Rebecca, I love you. Because ako na nguvu nyingi ambazo hajazitumia. Hello. Si ndio hiyo sasa? Yeah. Mwalimu mmoja akasema hivi, hebu jiulize swali. Kati ya ndume wa kijijini, sikiza vizuri. Kati ya ndume wa kijijini anayelima asubuhi hadi jioni na ndume wa mjini ambaye amefugwa kwa ajili ya nyama, ni ndume yupi mkali? Washambani ni mkali? Wangapi mmewahi fuga ndume? Ndume anayelima shambani na ndume ambaye yuko mjini amefugwa kwa ajili ya nyama. Kati ya hizo ndume mbili ni ndume gani ambao ni kali?
Nyumbani.
Ukiona Masai amechukua kwa mfano, amechukua kama ni mshale akadunga ng'ombe damu imwagike. Kwa nini? Kwa nini? Mwena Masai akikimbisha ng'ombe ambaye inamsumbua, huwa anafanya kitu gani?
Kupunguza ukali.
Anapunguza damu, sio? Kwa nini? Inalegea. Si ni kweli? Lakini ng'ombe ambaye analima huwa ni nyororo, si kweli? Kumaanisha unapopata mtoto ambaye amelelewa kwa mazingira ya kutumika, ni mtoto ambaye tabia yake ni kama ndume wa kufanya kazi ya shambani, ni mwororo. Lakini mtoto ambaye amekaa mjini amewekewa TV, ni mtoto kama yule ambaye ni ndume ambaye imedaka na damu yote kwa mwili, iko kali sawa sawa. Mauaji mengi yanapatikana wapi ndugu zangu? Mauaji yanapatikana wapi? Mjini mengi. By the way, muuaji wa kwanza mnamjua? Muuaji wa kwanza mnamjua alikuwa nani? Kwenye historia ya dunia hii, muuaji wa kwanza alikuwa nani? Kain, sio?
Mnamjua? Nani aliyekuwa mwanzilishi wa mji wa kwanza, city ya kwanza iliyojengwa? Nani kajenga?
Kai.
Mnajua ni nani?
Kai.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 6. Mwanzo 6 moja. Ya, Mwanzo 4, samahani. Mwanzo 4. Naomba tuanze Mwanzo 4 mstari wa 7. Unaposikia kitabu cha Mwanzo inamaanisha hapo ni ile historia ya kwanza kwanza ya dunia, sio? Ama sio maswali? Mwanzo, unaposikia Mwanzo 4, hiyo ni ile historia ya watu wa kwanza kwanza, sio? Aliyekuwa mwanzilishi wa city ya kwanza ni nani? Soma hapo.
4:7.
4:17.
4:17.
4:17.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba,
Kain akajua mkewe naye akapata mimba.
akamzaa Enoko,
Akamzaa Enoko, akajenga mji, akauita
akajenga mji, akauita Enoko, Enoko kwa jina la mwanawe.
nini? Enoko, Kwa jina la mwanawe.
18.
Sasa swali. Kwa hivyo aliyekuwa wa kwanza kwenye Biblia unaposoma, mtu aliyekuwa wa kwanza kujenga city ilikuwa nani?
Kai.
Kain. Now let me ask you, turudi tena reverse. Aliyekuwa wa kwanza kuwa ni nani? Kain. So nani huwa anashangaa mbona kuna uuaji mingi mjini? Mbona kuna watu wanaouana wengi mjini? Sisemi hapa hawauani, nataka mnielewe. Lakini mauaji ya watu wengi ni wapi? Kwani hapa si mnalala kwa mafefe ndani? Mafefe yanamaanisha mahindi, hii inaitwaje? Hii vitu ya mahindi ambayo umeshavuna mahindi alafu umebaki kwa shamba.
Karatasi ama msogoro.
Hiyo vitu za mahindi hizo. Hiyo miti hiyo ya mahindi. Si mnaielewa?
Msogoro karatasi.
Si wengine wenu mmejengea mnalala kwa nyumba. Mbona mtu hajawahi kuua usiku? Labda tu ambaye anakutafuta. Sio hiyo? Lakini nenda lala kwa hiyo nyumba town. Utakuja asubuhi. Kwa nini? Kwa nini? Because hapo kuna uovu mwingi. Ni kwa sababu mwanzilishi wa mji mwenyewe alikuwa nini? Muuaji. Kumaanisha kanuni ya uuaji wa ubinafsi umejaa wapi? Umejaa kule. Okay. Nadhani mnanielewa. Naomba tusome hiyo nukuu iliyo mbele hapa. Shauku kali ya kupata pesa. Kweli si kweli? Shauku kali ya kupata pesa, shauku ya msisimuko na furaha ya kutafuta, kiu cha nini? Ya kuonyesha maonyesho na anasa na mambo ya extravagance, wote ni nguvu ambazo pamoja na umati mkubwa wa wanadamu zinageuza akili kutoka kwa kusudi la kweli la maisha. Kumbuka, kusudi la maisha ni kwamba Mungu anatamani watu wakuwe watu ambao ni kizazi cha kiroho. So na tunaambiwa hapa kwamba shauku ya kutafuta pesa, shauku ya kiu ya nini? Ya maonyesho na mambo ya extravagance. Tunaambiwa kwamba yote yanageuza akili kutoka kwenye nini? Kusudi la kweli la maisha. Alafu tunaambiwa wanafungua mlango wa maovu 1000 kwa vijana wana nguvu isiyozuilika. Moja ya majaribu ya hila na ya hatari ambayo yanasumbua watoto na vijana katika miji ni upendo wa nini? Upendo wa raha. Sasa unapoweka kule unagundua kijana ako na free time. Yaani ako na wakati ambao hajui afanyie nini, sio? Because sisi nimewaambia pale hakuna ile teacher, yaani kashamba kadogo ka mboga.
Sio? Yaani kile anaweza fanya kwa siku labda ni apike, aoshe vyombo na atafute maji alete kwa nyumba, sio? Na mnasumbuana kwa hiyo. Baada ya hiyo time yote nyingine ako nini? Ako free. So ako na time excess number one. Number two, ako na nguvu ya ziada. Sawa? Huyo mtoto na pia umemwanika mahali majaribio ya anasa ipo na yeye anapenda raha. Umemsaidia aje? Sio mapenzi ya Mungu kwamba watu wakae maisha katika soma.
Miji.
Soma.
Miji.
Ndio hiyo nimeavoid kusoma kwa sababu kuna wengine wako kule nje ambao sio wenye hii imani, sawa? Ndio maana nimesema nimeogopa kusoma hivi. Kwamba sio mapenzi ya Mungu kwamba watu wakae watu wake waishi katika nini?
Watu wake. Miji.
Miji ambapo machafuko ya mara kwa mara yapo. Watoto wanapaswa kuepushwa na nini?
Haya.
Bali kama wange ni mochi mkono wole mu town. Inua mkono. Now, uko na haki na uko na choice ya kufanya hivyo. Sawa? But I want you to know, you remember my statement. One time utasema, I wish I knew. Because unajua niwaambie kitu fulani. Mbio mbio na tamaa tamaa huwa inafika kiwango inafanya nini?
Maisha.
Inaisha. Ushakuwa mtu mzima, ushakomaa, ushayaona kila kitu. Lakini ukigeuka, ukiangalia kizazi chako unasema I wish I knew. Sasa ndio hiyo mapenzi ya Mungu hapo. Sio mapenzi yake. By the way, wangapi ambao walishangaa huyu jamaa anafanya nini kwenye msitu hapa ndani? That's the reason why we are here. Sio tulikuja kununua shamba, tunatoroka hayo sasa hayo. So hii pesa ambayo tumenunua kwa shamba kako hapa, tungenunua shamba town, tungenunua. Mbona tukukaa huko? Because tushapata siri, sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Anasema hivi. Watoto wanapaswa kuepusha na haya. Kwa kuwa mfumo mzima, number one, mfumo mzima unakatishwa tamaa kwa mbio na kelele. Yaani mtoto mdogo anafaa kuepushwa na mbio mbio za mjini. Naomba niulize swali, mjini shule unafungua shule mlango shule saa ngapi? Watoto wanaingia shule kuingia kusoma saa ngapi? Saa 11. Okay, sasa hata saa 1 sawa. Assume unasoma mahali ambapo lazima utumie gari, utaamka saa ngapi? Huyo mtoto ataamka saa ngapi? Saa 10 na ngapi?
Saa 10, saa 11.
Saa 10, saa 11, sio? Sasa swali, unaona lika ya kina Hananiah hapa, Sylvia hapa, kumaanisha mwaka mzima siku 365 anaamshwa saa 12 aoge, akimbishwe kwa barabara apate gari, aenda wapi? Shule. Swali ni hili, kimwili ameshakomaa kupitisha mateso kama hayo?
Bado.
No. Omwana asome boarding, sio hiyo sasa. Omwana aranywa, si ndio hiyo sasa? So mnakimbizana na hii, lakini huku mtoto hajakuwa tayari nini? Mwili haujakomaa wa kupitishwa kwenye mateso ya nini? Na uchofu wa siku. Swali, hiyo barabara mahali anapopita, kama anapanda gari ya public hii ya safari hii ya kusonga tubebe, kusonga tubebe, kelele zinazokuwa kwenye hizo magari ni kiwango kipi? Wakati mmoja, I think 2 weeks ago, nilipokuwa nasafiri na kwenda Nairobi kwa mahangaiko fulani, so niko Nairobi town, nafaa nipande gari kuelekea Kasarani, na siku nyingine napanda gari from Nairobi town kuelekea Ngong. So ukiingia kwa gari za siku ya leo, because vijana kama hawa wanapenda zile mziki za, unaelewa? So ndiposa watu wa magari wapate mvuto wa watu kupenda kupanda gari. So unapata gari ndio ikuje na vijana wakae na ndio wengi, sio? Gari imeweka ile muziki ya, so mimi nikikaa hapo nasikia natetemeka kwa gari ndani. Sasa nikajiuliza, niko na Hananiah na Blessed ndani ya hii gari leo asubuhi, kesho asubuhi, jioni, asubuhi. Swali, akichwa hiyo mtoto itakuwa namna gani baada ya miaka 10?
Itaendelea. Itakuwa confused.
So mwishowe Mama Solo unakuja kugundua mtoto anakuwa na kansa ya kichwa, unashangaa ametoa wapi? Kumbe ulimuexpose kwa waves za kelele kwa kichwa zikamsumbua akili akiwa nini? Mtoto mdogo. Naomba tusome hiyo hapo mbele.
Wakati umefika.
Wakati umefika Mungu anapofungua nini? Njia. Kumaanisha Mungu akupatia chance. Familia zinapaswa kuhama kutoka. Sasa sikiza vizuri. Tunapoongea saa hii mimi na wewe, ipo wanadamu ambao wana mali mijini wanaiuza wakimbie wapi? Mashambani. Najua labda wengine wenu hiyo ni surprise. Akoi, hizo vitu zikinyeshewa itakuwa matatizo hizo. Naomba mzitoe zote sababu zitaungua. Wameamua kuiuza kwa minajili tu ya kutoroka mijini wapate nini? Mahali padogo pa kuweka shamba yao. Nina uhakika ya kwamba baadhi wetu tulio hapa tuko na akili iliyo reverse. Ninajua wengine wenu saa hizi unaota tu asubuhi, jioni, wewe unapofanya kibarua unaota tu nunue shamba wapi? Wangapi ambao mmewahi sikia ama mmewahi fika mahali mkajiuliza, je, inaweza fika mahali Mungu akatuagiza alivyomwambia Lut toka Sodoma na Gomora, itafika mahali Mungu aambie walio wake tokeni mijini? Ndio hiyo hapo. Umesikia Mama Soro? Sasa mnasema hapo mtu amekuwa Mackenzie. Mackenzie ndio huyo, si huyo? So wewe shajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu sio hayo. Yeye anatamani ya kwamba watu wake waanze kuhama wapi? Mijini. Hiyo ndio whether uende uripoti kama tumesema kama Mackenzie, hiyo ndio ukweli sasa. Kwa hivyo unapoona mambo haya ya Mackenzie, kama by the way, unapoona haya mambo ya Mackenzie ni mtego wa si mtego, ni njia shetani alitafuta kuanza kupatia watu wa uoga wasihubiriwe. Kwa nini? Because hautaambia watu hii moja kwa moja kwamba watoke wapi, waende wapi? Mashambani. Huyo ndio Mackenzie sasa, sio? Kwa hivyo shetani akapotosha injili, watu waende wafunge, wafanye nini? Wakufe. Ndiposa mwingine Muadventista asikuwe na nini? Ujasiri wa kusema watu watoke wapi? Mjini. Yeah. Anasema watoto wanapaswa kupelekwa Rose. Noigwete wia. Watoto wanafaa kupelekwa wapi? Mashambani. Kwa hivyo Mungu akikupatia nafasi nzuri ya kupata fedha, akifungua njia mama yake, sikiza vizuri. Ukipata kashilingi nunua shamba, lakini away from where? From town. Alafu anasema hivi, wazazi wanapaswa kupata mahali panapofaa kama njia zao zitaruhusu. Sasa sikiza vizuri. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kununua shamba mjini ambaye hana uwezo wa kununua shamba wapi? Kijijini. Hamna. Kwa sababu gani? Shamba mjini ni expensive kuliko wapi? Naomba mniletee maji sababu ninaongea sana na niko na homa. So msitoe zote. Shamba mijini ni expensive. Shamba vijijini ni at least unaweza nunua. Kwa hivyo hamna mtu yeyote aliye na uwezo wa kununua shamba mjini ambaye hakuna sababu ya kutokuwa na shamba wapi? Kijijini. Okay. Weka tu hapo nyuma. Alafu chukua hii kamba mconnect hapo. Adventist Home 139 paragraph 6 anasema hivi: wazazi wanaweza kupata nyumba ndogo mashambani. By the way, listen, sio lazima unapoenda mashambani ujenge vile nimevyojenga. Kama uko na uwezo fanya nini? Jenga, sawa? Lakini swali ni hili, huwa najiuliza swali, nyinyi mnaokaa hapa, si mmekaa? Si mmekaa? Sasa wajua kuna watu walio mashambani, samahani, mijini, wanang'ang'ana kulipa rent, hawawezi. Wanang'ang'ana mambo ya maji, hawawezi. Makelele ndio hayo, hawawezi.
Lakini wanaogopa kuishi maisha ya chini. Kwa nini? Sababu ya kiburi cha nini? Cha maisha. Kwa hivyo hata kama ni nyumba ndogo, Mungu anasema hivi, kama una nyumba ndogo na ardhi, ardhi ni shamba kwa ajili ya nini? Ya kilimo, ambapo wanaweza kuwa na nini? Na bustani, na ambapo wanaweza kuongeza mboga na matunda madogo, kuchukua nafasi ya nini? Nafasi ya nyama. Kumaanisha hivi, Mungu kwenye hekima yake, ninajua kwamba baadhi ya Waadventista ambao wamekomaa kwenye Uadventista, ama angalau umesikia mambo ya Uadventista, nina uhakika mmejifunza kuhusu siku ambayo kuna shida ya kununua na kuuza, sio? Sasa swali, naomba niulize swali, wale ambao wamepata bahati ya kukaa mijini, swali ni wapi ambapo mjini utachuna mboga ya bure? Haya, ni wapi mjini utachota maji ya bure?
Hakuna.
Haya, mjini ndio uwashe moto upike, lazima ufanye nini? Ununue nini?
Kuni.
Kuni, ununue kuni mjini.
Mafuta.
Wewe ngoja kidogo, umekaa kwa ghorofa ya mtu, sawa?
Makaa. Ni makaa.
Umekaa kwa ghorofa ya mtu, sawa? Ununua kuni upikie wapi?
Hakuna, ni makaa.
Ni makaa ama gas, sio?
Yes.
Kwa hivyo lazima ulipie nini? Hiyo gas, na ulipie nini? Hiyo makaa, sio? Haya, sasa ikiwa maji unanunua, mboga unanunua, haya, moto yenyewe ya kupikia unafanya nini? Unanunua. Nyumba yenyewe unalipa kwa mwezi, na maandiko yanasema kutakuwa na shida ya kununua na kuuza. Swali, basi maisha mjini utayaweza? Unaweza tu kukaa huko kama utaabudu nini? Hiyo sanamu. Ndio maana Mungu anasema hivi, anaanza kuandaa walio wake. Anasema wanunue kashamba kadogo wapi? Mashambani. Waweke kanyumba kadogo kule mahali wanaweza weka bustani yao ya mboga na matunda. Okay. So tunapoendelea kwenye pointi hii, tunaambiwa hivi, Mungu atawasaidia watu wake kupata nyumba kama hizi nje ya nini? Nje ya mji. Kwa hivyo tujue hivi, tunapotafuta mahali pa kukaa, consider mambo ya nini? Mambo ya kiroho. Mpaka hapo nani ana swali? Mpaka hapo ni nani aliye na swali? Kwa hivyo next time kabla uanze kujiuliza swali, sasa mimi ninafaa kuenda kununua shamba, usianze kufikiria mambo ya kwanza, shamba hii kuna barabara? Je, kuna stima? No. Na tumeshajua sababu ya kwanza, epusha watoto na nini? Na vitu ambavyo vitawasumbua kwenye afya zao za mwili. Naomba tuangalie point fulani. Nafikiri tushasoma hii. Adventist Home 131 paragraph 1 anasema, first of all, the moral and religious influences. So unapochagua mahali pa kukaa, kitu cha kwanza cha kuangalia ni nini? Angalia hapo mbele, moral and religious influence. Yaani sehemu hiyo itakuwa na mvuto upi kwa watoto katika tabia na nini? Na kiroho. Wangapi ambao mnashangaa, nimefunza mtoto vizuri kuvaa vizuri, lakini nang'ang'ana na yeye avaa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anaonaga kule hivyo wanavyovaa. By the way, unajua acha nikwambie, kijijini hawezi pata msichana akitembea amevaa nguo imefika hapa, sio? Hawezi pata. Kwa nini? Mazingira hayamruhusu, sio? So akito ananaye No. Come, come, come here. Come here. Njoo, come here. Faster, faster. Anapotoka kijijini, nimeona siku moja nikitembea, sijui kama nilikuwa natoka mahali fulani, na sijui kama ni hapa mahali fulani. So nikaingia kwa gari na msichana fulani anatoka huku mashambani. So huku kumbe alikuwa amevaa kitu kama anavaa hapa tunakaa tunafika hapa. Lakini akapisha kitambaa juu. So akitoka kijijini amevaa kitambaa imefunika. So alipofika town, Nairobi ilikuwa Nairobi. Alipofika town akatoa kitambaa, ameingia home. Hapo ni home. Kumaanishaje? Nyumbani hayuko comfortable kuivaa, lakini mjini ni sawa. Kwa nini? Mazingira ya nini?
Anajua mazingira yake.
Now let me tell you, tunapozungumza hivi, kuna msichana ambaye mjini kuvaa nguo inayomfikisha hapa si kawaida, ana struggle. Yaani maanishaje? Kwa watu wengine, on hiyo naomba muizime. Kwa watu wengine mtu ambaye ni msichana wa Ukristo anapovaa nguo inayojifunika, anapokaa mjini, anapotembea, watu wanakuwa wanamwangalia, huyu ni mshamba wa wapi, sio? Kuna jamaa mmoja ambaye ameoa Mluya, ni mzungu fulani. Sasa walipokuja Kenya kwa ajili ya missionary, akaoa msichana Mluya na ni Mkristo. Sasa yule msichana Mluya huwa anavaa jinsi ambavyo umevaa, ameweka kuna kitambaa kwa kichwa na manguo zinazofikaga hapa. So akiwa US, anapotembea mahali popote anaenda, wazungu wanamwambia wapige picha. Wanamwambia unavaa vizuri, kumaanisha yani ni kitu kisicho cha nini? Cha kawaida, ambacho inamaanisha msichana asiyejiheshimu ataona kana kwamba abadilishe akae kama wengine. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, angalia mivuto inayotuvuta sisi kama vijana mjini kule. Hebu jiulize, ninapolea mtoto kule mjini, ninamsaidia aje kwa maisha yake ya kiroho? Kwa hivyo namba 2, tunaambiwa ya kwamba tusiwe watu ambao wanaongozwa na tamaa ya nini? Ndio hapo, ya mali. Na tusiwe na watu ambao wanaongozwa na dictation za nini? Za fashion, tamaduni ama kidesturi. Yaani kwa mfano, acha niwaambie, saa hizi desturi ni kwamba kijana akimaliza shule, akiajiriwa, mshahara wa kwanza achukue loan, aende anunue shamba wapi? Town, ajenge. That's obvious. Na hiyo ndio pattern. So unafikiria nikimaliza shule, nikishaajiriwa na serikali hivi, nachukua loan ninunue plot wapi? Keroka. Kumbe hujui unanunua, yani umestruggle kusoma, na badala ya pesa zile za kusoma zikusaidie, unaziinvest na shetani kwenda kuua watoto wako kiroho kesho. Kwa hiyo tunapatiwa mawaidha ya kwamba tafuta mahali kuna utulivu wa nini? Find rest of spirit in beauty and quietude and peace of what? Of nature. Tafuta utulivu wa roho mahali kuna urembo na utulivu na amani ya mazingira. Let me tell you, mtu akija, mtu yeyote ambaye ni mjini akija mahali unapokaa leo, akikaa tu hivi anashajua ameshafika mahali kuna amani. Kuna utulivu. Yaani ukikaa tu kama pale kwangu nje unasikia tu ndege chui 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 chui. Yaani uko vizuri, nasikia Makori ananiambia, yaani hapo umetulia, hauna mambo ya kukupigia makelele, au ugeuke hivi uangalie miniskirt imepita, uangalie mpaka uongwe na post. Hayo hamna. Ni wewe tu ukubali kuimprovise kwa kichwa yako. Sio hiyo? Yaani hapa ndani ni rahisi kukua Mkristo kuliko wapi?
Mjini.
Kuliko kule nje. Anasema hivi, let I rest on green fields. Wacha macho yaone nini? Nini? Uwanja ulio na nini? Uliokuwa na kijani, groves, milima, vitu kama hivyo. Anasema and look up toward the blue sky. Watu wainue macho waangalie wapi? Sasa niwaambie, hii inakaa kama ujinga. Yaani mtu akae tu anaangalia blue sky, inakaa kama ujinga. But let me tell you, Je, unajua kuna watoto ambao hawajaona stars? Do you know kuna watoto ambao hawajaona stars? Kwa nini? Because wanakaa city mahali ambapo hewa ni chafu, so usiku ni nini juu? Ni mist anaona. So akitoka kwao kule mjini akija ushago, akiona stars ni maajabu. Hello? Lakini huyu mtu anayekaa kijijini, kwa mfano huyu kijana Ananaya, jana jioni tulikuwa tunatembea na yeye baada ya kula kwenda kule juu. So yeye tu ashaangalia juu, ashaona moon nyekundu. Daddy, moon! So tukakaa hapa tunaongea na mzee Makori kule juu kidogo. Karibu saa 12 naelekea saa 1. Sasa moon ikaanza kupotea wapi? Chini. Akasema, "Daddy, moon has gone." Hello, mjini tunaona wapi hiyo? Hamna? So inakaa upuzi, lakini ni kitu ambacho wengi wamejinyima. One time nakumbuka rafiki mmoja, mwalimu mmoja akasema mahali fulani ajifunza ya kwamba siku moja walipokuwa wanahama kutoka mjini kwenda kijijini, so kibahati mbaya ama kibahati nzuri, mahali alipokuwa amejenga nyumba pesa zikamuishia. So dirisha iko wazi, milango iko wazi, na kule juu kuna mahali ambapo ameweza kuziba. So siku moja amelala tu chini hivi, kuangalia juu akaanza kuona moon, akaanza kuona star. Akasema hii kitu kumbe inakuwa yaani umekaa mjini hadi kiwango cha kwamba yaani si kitu cha kawaida kuona nini. So yeye akiwa analala usiku hivi anaangalia nini? Anaangalia star. Ndio maana huyu anasema ya kwamba vitu hivi ambao kikawaida mjini vumbi na nini na moshi inafanya gani? Inavifunika. Na wengine wenu huwa mnafikiria kwamba ni ustaarabu kukaa town, sio? No, huo ni ugonjwa wa akili na ugonjwa wa afya pia. Because let me tell you, mjini unapoingia, let me tell you, mimi uzuri nimekaa hapa, nimekaa hapo, nimekaa Nairobi, nimekaa hapo, nimekaa Nakuru, nimekaa, so ninazijua. Mimi nikiwa nimelala kwa gari, tuseme labda mafunzo haya yanaweza kuwa yameniharibu akili. So mimi nikiwa nimelala kwa gari, naingia, nakaribia kuingia Nairobi town. So umefunga macho, umelala. Ile unapoingia tu katika ile unapoanza kwa direction kama unaingia mjini, before ufungue macho, hewa inayokupiga yenyewe, unajua basi nimekaribia. Kwa nini? Uozo unakupiga mapua. So before hata ufungue umeshajua umefika wapi? Town. Kwa sababu hewa ni chafu, ni moshi na kunywa na uozo. Swali la pili, wazazi wetu wa kwanza, Mungu alipokuwa anawaumba na kuwawekea makao yao ya kwanza, Mama Solo aliweka Adam na Hawa, ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Shamba la Eden.
Shamba la Eden. Wewe uko na akili kuliko Mungu aliyewaumba. Hello? Sio hiyo? Mama nani Betty? Wewe unataka kujenga nyumba wapi sasa? Town, kidogo katikati, sio? Sasa swali, Mungu yeye aliyeumba Adam na Hawa, yeye akaomba akawaweka katikati ya nini? Ya shamba. Sisi tumekuwa na akili zaidi. Mungu wao uko unajua tumeimprovise. Tunataka kumsaidia. Ungetuweka katikati ya mji, mahali tunaona manyumba zikienda juu na mataa usiku, hapo ndio sawa. Mungu mwenyewe akaumba kwa katikati ya shamba na akawaambia shughulikia shamba. Leo tunachukia mpaka shamba yenyewe. Mimi acha niwaambie kitu ambacho ni kweli. Kabla sijapokea ujumbe huu wa Kiadventista, nilikuwa nachukia ukulima. By the way, mimi nilipokuwa shule sijasoma somo la agriculture. Nilipokuwa naingia shule tu hivi form 1, nikajiuliza nilime nyumbani tena shule nije kusoma mambo ya kulima? Hiyo mambo sifanyi. Nisome mambo ya business, nikuwe accountant. Sio hiyo sasa. Mpaka nikafanya kitu French, bonjour, comment ça va, ambayo hainisaidii. Lakini hiyo shamba ambayo ninachukia university kule ndio inanilisha saa hii hapa. So kikawaida shetani ametufanya akili ikakuwa imegeuzwa juu chini. Kitu cha kawaida cha muhimu cha maisha tunakidharau. Hata wewe niko sure sasa hivi anafikiria asome asije kwenda kwa shamba tena. Hivyo ndo anafikiria kwenye kichwa yake sasa. Hata asipowaambia.
Hiyo ndio unafikiria hivyo. But let me tell you, acha niwaandae ndio ikuwe easy before, yani kesho itakuja kuwa rahisi kugeuka. Peter, hakuna mahali ingine. Best life ndio iko hapa. Ya, hiyo ndio ukweli tu, hiyo ndio ukweli. Because unajua sisi ni wale ambao tulisoma ile enzi ambao ulikuwa unasikia motivational speaker anakuja na kuambia education is the key na kufungulia milango. Umetufungulia milango ya kwenda wapi? Ya kwenda shambani. Yeah? Okay, sawa. So tunaambiwa the home of our first parents, kwamba nyumba na makao ya wazazi wetu wa kwanza was to be the pattern for our what? Homes. Kwa hivyo pattern ya kufuata ya makao yetu ni nyumba yetu ya kwanza ya baba na mama, Adamu na Hawa. Ilikuwa wapi? So ikiwa unahitaji kuwa na maisha ya afya, maisha ya kiroho, jenga mahali Mungu alijengea Adamu na Hawa nini? Nyumba. Hebu tusome kwenda hapo chini inasemaje? Hebu tusome hapo. Inasema hivi: Men in their pride delight in magnificent and costly edifices. Kwamba wanadamu katika nini? Kiburi, kiburi. Huwa wanatamani mambo ya kifahari, mambo yanayogharamisha pesa nyingi, mambo yanayoleta utukufu wa kazi ya mikono ya nini? Mikono yao. But God, lakini Mungu placed Adam in what? In a garden. Wangapi wanaojua anayeitwa Mama Rachel Ruto ako na shamba ya mboga? Wangapi wanaojua hiyo State House anayoikaa Nairobi ako na shamba ya mboga, anapanda sukuma. Wewe ngoja kidogo, hii barabara ya kutoka Lolgorian kwenda Kilgoris ako na shamba pale, sio? Anapandaga nini? Mahindi, sio? Sasa sikiza, hawa watu wanatafuta maisha ya mboga. In fact, siku moja nilikuwa nimeona amepeleka wasichana, siku kama walikuwa ni wastarehe ama ilikuwa ni nini, kwenye shamba yake ilikuwa imeandikwa organic farming, kumaanisha ukulima wa asilia. Sasa hizi hapa mnalima aje? Mahali mlipo hapa mnalima aje? Unaweka mbolea ya duka, sio? Ambao ni sumu. Lakini wale wanaowashushia mbolea ya sumu, wao wanapanda mboga ya nini? Ya kienyeji. Sasa swali, hatuchezi mahali hapo, hatuchezi mahali hapo. Watu wanashusha mbolea ni nzuri ya kupata mpate pesa nyingi kwa shamba, ni sawa, lakini wao mboga wanaotumia ni ya organic, kumaanisha ni ya mbolea ya nini? Ya mifugo. Lakini sisi hapa mboga yetu sukuma, mterere, managu ni mboga ya nini? Ya chemical. Lakini yeye State House anakula nini? Sukuma ambayo imewekwa mbolea ya ng'ombe. Tunaambiwa hivi, this was his dwelling. Hii ndio iliyokuwa makao ya nani? Ya Adam, shamba, sawa? In the surrounding of the holy pair was a lesson for all time, kwamba mazingira iliyokuwa inazunguka familia hii ndio lesoni ya wakati wote. Alafu anatuambia hivi, that true happiness, raha ya nini? That true happiness is found, inapatikana not in the indulgence of pride, sio mambo ya nini? Mambo ya nini? Ya kiburi and luxury na raha, but in communion with what? With God, kwa ushirika na Mungu through his created works. Hebu niulize swali. Watu wote wanaofanya retirement huwa wanaretire wakienda wapi?
Nyumbani.
Mbona wanaona nyumbani? Huko ndo kuna amani na utulivu. Wote wanaretire wakienda nyumbani. Sasa swali, kama wakati mtu amezeeka mahali afya inaenda kukaa nzuri, akina anapoenda kungoja kukufa ni mashambani. Sasa swali, ni mahali wapi nzuri pa kukaa?
Mashambani.
Ni hapo. Sijui kama unaelewa. Sijui yaani nikiretire napiga hesabu hii kelele ya town sitaki, naenda wapi? Kumaanisha naenda kusukuma maisha kidogo. Sasa swali, basi ni mahali papi pa kukaa kwenye afya nzuri? Ni hapo, sio? Okay. Sasa hii Wakati mmoja kabla sijaoa, mtumishi mmoja anaitwa Hannington akaniambia, Wycliffe, ukiona mtu ameanza kuwa anapenda sana kuona mambo ya kazi ya Mungu kwenye mikono, yani maumbile, na hapendi sana kuona majengo, mtu huyo ameanza kumkaribia Mungu. Sentensi sikuielewa hadi wakati niliyosoma sentensi hii. Inasema hivi: if men will give less attention to the artificial, ikiwa wanadamu watapeana umakini mdogo kwa mambo ya nini yasiyo ya kweli, and will cultivate greater simplicity, waanze kujifunza kukuwa na nini, kukuwa watu wa kawaida, yani watu ambao maisha yao sio complicated, they will come far near to answering the purpose of God in their what? In their creation. Wameanza kukaribia kutimiza kusudi la Mungu kwa maisha. Kwa hiyo kumaanisha hivi, unapogundua umeanza kupenda simple life, natural life, maisha yanayopenda kuona mambo ya Mungu kuliko kazi ya binadamu, yaani hauvutwi na mambo ya mikono ya binadamu, then you're becoming close to what? Now listen, ukipata mwanamke anapenda artificial, mambo ya kujipodoa, anakuwa unnatural, anapenda kuvutwa na mijengo makubwa makubwa ya kifahari, the more she is far from God. Umeelewa? So wewe ukinotice mtu, kwa mfano saizi niwapandishe gari tuseme hapo na tunaenda Nairobi. Wewe ukiona KCC, wow! Ukipeleka uone labda parliament, wow! Wewe uko mbali na Mungu. Hiyo ndio fact. Lakini ukienda kule alafu kitu inakuuma, umechoka, unahisi urudi mashamba, bas wewe uko karibu na Mungu kabisa. Kwa nini? Because you are close to what God wanted you to be. Mungu hakuwahi umba binadamu akatamani akae wapi? By the way, mnajua sababu ya kwanza ya kujenga mnara wa Babeli? Unajua ilikuwa nini? Watu hawa walikuwa wamesema, unajua Mungu amenyesha maji ikawaua watu. Sasa wakafikiria tukiendelea kufanya dhambi tena bado maji yanafanya nini? Tarudi. So kwenye akili yao wakasema hivi, tujenge nini? Mnara, tukae pamoja, hata maji ikikuja itafika wapi? Juu. Lakini Mungu alikuwa amepanga wanadamu waende watapanya, wakae mbali mbali. So Mungu akaona hawa watu nikiachilia waendelee kukaa pamoja, lengo langu la watu kukaa mbali mbali haitatimia. So alifanya nini? Aliwagawa kupitia nini? Lugha. Mkisii nenda kule sijui wapi Kongo, Mjaluo nenda wapi? So ukagundua watu wakaanza kutawanyika. Mpango wa Mungu tangu mwanzo haukuwahi kuwa wanadamu wajazane pamoja. Now, ninaomba watu ambao mmekaa mjini, akina mama mmekaa town, na maybe na wewe nani Job mmekaa town, hata nani Makoro mmekaa Keroka, sawa? Naomba tusome hii sentence mniambie kama ni kweli, sawa? Shida kuu na matatizo makubwa ambao vijana watoto wanapata mijini ni tamaa ya nini? Ni kupenda nini? Ni raha, okay? Ni kweli si kweli? Okay. Holidays are numerous. Kwamba likizo ni nini? Ni nyingi. Ni kweli si kweli? Okay. Games, michezo ya farasi na nini na nini zinawavuta wengi. Kweli si kweli? Okay. And the while of excitement, na kila aina ya msisimuko, raha inawavuta wengi kutoka kwa mambo ya nini? Ya maisha yanayohitaji akili. Kweli si kweli? Okay. Money that should have been saved for better uses, pesa ambazo zingehifadhiwa kwa matumizi ya nini? Yaliyo mazuri, is used in what? Frittered away for what? For amusement. Kweli si kweli? Wangapi ambao kuna watoto ambao wanaweza fanya mjengo lakini hamjui pesa anapeleka wapi? Mtoto anafanya kazi, anafanya mjengo na kibarua anafanya, lakini pesa hujui anapeleka wapi. Umeiona?
Ni kwa sababu yeye kwenye akili yake anapopata pesa, because anajua hatafuti ugali, hatafuti mboga, hatafuti maji, pesa ni ya nini? Ya kutafuta raha, sio? So ikiwa mtoto anatakaa katika mazingira ya mji, itakuwa ako na mahali pa kutumia pesa. Kwa nini? Raha zipo za mpira, kucheza, gambling ipo, anasa kila aina ipo. Hayo ndio maisha ambayo una expose mtoto mjini. Okay, number 2, kasoro nyingine ya kukaa mjini. Simaanishi kasoro, namaanisha matatizo ya pili ya kukaa mjini. Adventist Home 139 paragraph 2 anasema hivi: The physical surroundings in the city are often peril to health. Kwamba mazingira ya mjini wakati mwingi inakuwa ni nini? Ni hatari kwa afya.
Afya.
Okay. Ulikuja hapo kikohoa, sio? Mbona unakuja huko kikohoa? Anakaa mahali kuna dust. Simple. Hakuna kitu kingine. Umekuja hapo imeanza kupotea. Naye amekupea dawa? Nothing. Ameingia mahali anakunywa hewa nini? Safi. Na mtoto ako sawa. Sasa sikiza. Uzae town kuanzia January December anakaa hiyo town hiyo. Anavuta hewa chafu, fumes chafu, sawa? Masiku zingine watu wanaokomboa nyumba wanakaa nyumba ambao wamefinyana, sawa? So sitting room ndio bedroom ya watoto na bedroom iko hapo hapo na ndio jikoni. Unapoingia kwa nyumba kama hizo, unapoingia kwa mlango tu hivi, nini nakupiga? Nini nakupiga kama mmoja umewahi tembelea? Harufu ambao ni mchanganyo wa joto, mchanganyo wa kitu fulani, ni harufu fulani fulani fulani, sio? Ukikaa hapo afya yako inakaa namna gani? Okay. Mboga mnazozitumia mjini inatoka wapi? So one time, I think 2 weeks ago, no, about three I think. So nikatembea Nairobi, venye nishawaambia. So nikaenda kukaa kwa ndugu yangu mmoja sehemu ya Ngong. Akaniambia hapa sukuma ipo na cabbage ipo. Mimi napenda kutumia cabbage kwa sababu cabbage angalau inatoka mashambani mbali. Lakini sukuma ni ya sewage. Utakula gani?
Ile kawaida.
Mimi nikamwambia sipendi cabbage, lakini siwezi kula sukuma sasa. So mimi hapo ni kutoka cabbage mpaka nikafanya nini? Nikarudi. Kwa sababu mboga utakayotumia ni nini? Sewage. Sawa? Okay, swali. Barabarani pale wale watu wanaokaa town, ile maji mvua ikinyesha mbona unaruka pale kwa barabara kwa maji gani? Ni sewage. Ni kweli hiyo hiyo.
Ni kweli.
Sababu mtu hajapiga hesabu haya maji ayatengenezee septic tank yafunikwe, sio? Ama hata county government yenyewe haijapiga hesabu itengeneze drainage system. So mvua ikinyesha nyingi, maji yanamwagika kuja wapi? Kwa barabara. Sasa sikiza, hiyo town ndio umeweka Nanaya asubuhi, jioni, January to December, nenda shule. Swali, atafika 30. Anafika 30. Sikiza, ni age mate ya kina Solo, sawa? Huyo mtoto anavyokaa hapo, anaweza kaa kwa kiti kuanzia asubuhi mpaka jioni huyo. Na tena asubuhi umemwamsha saa 12, sawa? Unampitisha mahali ambapo ni uchafu anaupitia. Sasa swali, hawa watoto kiafya wanakaa namna gani baada ya miaka 10? Anasema hivi, the constant liability to contact with disease. Yani liability to contact disease ni kumaanisha ule uwezo wa kukutana na nini? Na ugonjwa. The preference of foul air, hewa nini? Hewa mbaya. Impure water, maji chafu. Impure food, chakula. Let me tell you, mimi nikienda town yeyote nakuwa na ugumu wa kukula. Because najiuliza, huyu aliye, by the way, wangapi ambao mmeona mtu msichana mmoja Nairobi anaenda kukojoa kwa vyombo vya kusafia watu? Umeona picha kama mahali Nairobi hii yetu hii moja hii. So kuna video moja hapa nitatafuta siku moja. Msichana mjamzito.
Sijui kama ni uchawi ama ni akili ambayo tu ni tu kuwekea watu uchafu kwa chakula. So akaingia jikoni hotel, akakojoa kwa vyombo na akatoka akaenda. Sasa swali, hiyo sahani ichukuliwe kutoka kwa ile vyombo pale, si ni maji ya kawaida? Ifanyiwe tu hivi, unataka kwa meza, unaposaviwa unasaviwa vitu gani? So mijini unajiuliza, angalia hivi, siku nyingine hapa town hii ndogo hii hapa, nikapata hii tuktuk kwa hii mtaro hapa, kwa hii roundabout hapa, tuktuk imesimama pale inachota maji, vibuyu imejaa. Sasa nikajiuliza, hii vibuyu ni ya kwenda kwa mjengo ama ni ya kwenda kwa hoteli? Your guess ni kama yangu. Likely nenda wapi? Okay, hiyo nimeenda sana. Watu wanaotoka kwenye barabara yetu, ukifika pale kwa kofi, kuna ule mtu nakaa pale. Wangapi mwaipata tractor fulani ya blue imesimama pale inachota maji? Umeiona? Uone unapata saa ngapi? Mchana mchana, sio? Hii maji ya mtaro hii maji ya saizi hii saizi. Unaweza chota maji salama ukaitumia saizi saizi? Haiwezi, sio? Masaa mazuri ya kuchota maji saa ngapi? Asubuhi na mapema. Sasa saa hizi utaenda kule Lolgorian hapo kwa kofi hapo upate tractor imewekwa hapo inachota maji pale. Uende hoteli nipatie maji ya kunawa nikule. Wanakupatia hiyo, sio? Nipatie maji nikunywe. Utapewa gani? Dozen. Eh? Dozen. Hapana, ni hiyo. Alafu anasema dark and clouded unhealthy dwellings. Washe Daniel. Yaani se nyumba ambazo Daniel washeta pale. Yaani nyumba zao za mijini nyingi ni nyumba zilizo na giza. Sawa? Ni nyumba ambazo zimejazana. Sasa swali, town mahali unapoenda kujenga, unaweza fikiria ya kwamba uache space ya kufungua dirisha, ama unajenga mpaka unajenga kwa fence yenyewe. Yaani nyumba yako, ukuta ya nyumba bado ndio fence, sio? Na huku mwenzako pia naye anajenga mpaka kwa nini? Kwa fence. Kuna allowance ya dirisha. Hata kama kuna dirisha, ni hewa gani inaingia kwa hiyo nyumba? Now, hiyo ndio sababu ya kwanza mbona mijini haifai kiafya. Sababu ya pili, the cities are filled with temptation. Na hii haimaanishi majaribu hayapo wapi? Hapa yapo, lakini mengi yako wapi? Mjini. Alafu anasema hivi, we should plan our work in such a way as to keep our young people as far as possible from this what? Contamination. Yaani tupange nini? Kama unaemployiwa town, umeajiriwa huko, panga kazi yako kiwango cha kwamba umepunguza kuexpose watoto kwa majaribu ya nini? Ya mjini. Kumaanisha hivi, ikiwa utajaribiwa kuenda kufanya kazi town, panga jinsi ambavyo utakaa na watoto wakae wapi? Mashamba, sio wapi? Sio town. Wewe enda town tafuta pesa, lakini watoto wache wapi? Nyumbani. Anasema mbele, the children and youth should be carefully guarded. Watoto na vijana wanafaa wafanye kitu gani? Wahifadhiwe kwa umakini. They should be kept away from what? The hotbed of iniquity. Wanafaa wawekwe mbali na nini? Na vitanda vya kuzalisha kitu gani? Uovu. That are found in what? In our cities. Kwa hivyo miji, Mama Zoro, miji ni vitanda vya nini? Vya uovu. Matatizo mengine ya mjini, kitu kinachoitwa yaani turmoil ni nini? Turmoil, no, stop it. Turmoil ni ile hali ya mbio mbio za mjini, mbio mbio za mjini. By the way, wangapi ambao wameingia Nairobi town? Na si hata Nairobi town yoyote tu hivi, saa moja asubuhi. Saa 1 asubuhi naingia town. Inakuwa aje? Inakuwa kila mtu nini? Busy busy, sio? Aya, saa 6, saa 6, saa 7 hivyo hivyo, sio? Aya, saa 12 hivyo sasa ndio mbaya kabisa, sio? Sasa Anaya, come here, come here. Sasa swali. Hiyo ndio town mahali mtoto anapita asubuhi jioni, asubuhi jioni kwa siku 365 kwa mwaka. Naomba kuuliza wewe mtu mzima ukikaa kwa ile jam asubuhi jioni, by the time unaingia kwa nyumba unasikia aje kichwa?
Unasikia ni mgonjwa.
Kwa mgonjwa, sio? Sasa swali, akina Rebecca utasikia aje? Zaidi, sio? So Ellen White anasema hivi, it is not God's will, sio nini? Sio mapenzi ya nani? Ya Mungu, that his people, kwamba watu wake, to settle in what? In the cities, wakae wapi? Mijini. Umesikia mjasikia? Ndio hiyo hapo. Alafu anasema hivi, where there is constant what? Turmoil, hizo mbio mbio, and confusion, na kuchanganyikiwa. Their children should be spared this. Kama utaenda kukaa kwa sababu ya pesa, wewe nenda peke yako, lakini watoto waache.
Peke yako. Waache.
Ndio hii anasema hivi, kuna hali ni nini? Mbio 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 mbio. Number 2, rush hour, sio? Number 3, makelele. Hayo yote wewe yatafuta kama mtu mzima, lakini mtoto wachana naye. Sasa hii sijui kama mnaiona hiyo. Anasema hivi, there is not one family in 100. Hakuna familia moja katika familia 100. Sawa, piga hiyo hesabu. Sawa. Who will improve, ambao watafanya nini? Watanufaika. 1, kimwili. 2, kiakili.
Mental.
3, by residing in the city.
Spiritual.
Not one in what? Sasa tuweze kuhesabu. Mko wangapi hapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, tuseme 15, sawa? Sasa swali. So, kwa hivyo kama utapata watu 100 kwa town, watu 100 kwa town, hauwezi pata mmoja kwa watu 100 ambayo kimwili, kiafya, kiroho iko sawa. Sasa swali. Hiyo ni mahali ya kukaa? Of course not. Not one in 100. Hakuna mmoja katika 100 anayeweza kukua kiroho, kimwili, wapi? Kiakili, akiwa wapi? Mjini. Sasa sikizeni, mimi nishaanza kuwasaidia mjue, wakati mkifika kununua mashamba, mnunue mashamba mahali ambapo ni mbali na hiyo. Alafu anasema hivi, faith, hope, love and happiness, kwamba amani, imani, matumaini na raha can far better be gained in what? Retired places. Where utayapata wapi hapo? Town. So anasemaje? Take your children away from what? The sights and sounds of the city. Ondoa watoto wako kutoka kwa masauti na mitazamo ya nini? Ya miji. Away from the rattle and din of streetcars. Ile popu popu, waondoe hapo. And teens, alafu anasema and their minds will become more what? Healthy. So kama unahitaji mtoto akuwe sharp, mtoe wapi? Town. Akimalizia anasema let it be your study, wacha ikuwe ni jawabu la kwako to select and make your homes as far from what? Sodom as you can. Jinsi unavyoweza, ikuwe ni wajibu wako wa kuweka makao yako yakuwe mbali na nini? Sodoma na Gomora ya leo. So ukichagua mahali ya kukaa, jiulize swali, kuna Sodoma hapa? Kuna Gomora hapa? Kama ipo, weka makao mbali. Keep out of what? Large cities. Kama unakaa miji mikubwa, fanya kitu gani? Ondoka huko. If possible, kama linawezekana, kama inawezekana, make your homes in quiet retirement of what?
Inawezekana.
Of the country. Sasa niwaambie, everybody, Yaani ukipata kaploti kamoja kako mashamba, wewe uko tajiri. Kwa sababu ya nini? Wewe ni tajiri wa amani, tajiri wa afya, tajiri wa kiroho. Alafu anasema hivi, sasa tusome hii na kumalizia hiyo point yetu ya kwanza. I am instructed. Nimefanya kitu gani? Nimeagizwa. Kama ameagizwa, ameagizwa na nani? Okay. I am instructed, nimeagizwa by the Lord na Mungu to warn our people, kuwapatia maonyo watu wetu, not to flock to what? The cities to find homes for their families. Wasije wakimbia kutafuta boma ya wapi? Mjini. Mmesikia maonyo? Wachorano kwenu. So, kwa hiyo tushamaliza point hiyo, naomba ukate hiyo video mpaka hapa. So ikiwa unataka